Bwana Eric, kwani nini imetokea ndugu yangu?
Naam. Kuna kampuni nilikuwa nafanya kazi huko nyumbani. Sasa bibi yangu naye alikuwa anafanya kazi kwa chief. Nimefika mahali nikapata kumbe huyo chief alikuwa ni mtu yake.
Walikuwa na uhusiano na huyo chief.
Alikuwa na uhusiano na huyo chief. Kuna simu nilikuwa nimenunua, hiyo simu nilikuwa natumia. Bibi yangu akakatalia hiyo simu, akasema hiyo simu ni mzuri, imempendeza, anataka aitumie. Sasa kuna siku moja jioni akaniambia nimfungulie hii huduma ya pesa mfukoni hii. Sasa wakati nilikuwa nafungua hiyo nikaanza kujitumia tumia picha zangu zilikuwa kwa hiyo simu, nikapata hizo recording. Sasa kumuuliza ndiye akaanza kupingana kupingana, nikampatia hiyo simu na hiyo recording akasikia. Sasa ikafika mahali ikakuwa mbaya sana.
Na hiyo kwa recording walikuwa naongea nini?
Walikuwa naongea, chief alikuwa anataka Easter apande gari akuje wasipende hapo Eldoret. Huyu akamkataza akamwambia Easter amepangiwa kwenda kazi atakuwa off. Nikaandikia chief message nikamwambia kama anataka kuoa huyu mwanamke nitampelekea yeye mbele ya DC achukue yeye. Chifu wakati alisikia hivyo akaona ni kama hiyo kitu italetea shida, akaenda mpaka kwa baba mkwe wangu kumwelezea vile mimi namtisha sijui nini, atanishika ataniweka ndani anifunge.
Okay, kwa hivyo bado uko katika uhusiano na mke wako ama alienda zake?
Huyu mwanamke bado niko naye kwa nyumba, but sasa nimefika mahali nashindwa ni nini next sasa.
Umesema umekaa kwa ndoa kwa miaka 7 eh?
Miaka 7.
Na una miaka mingapi?
Mimi niko na 30 years.
Na yeye?
28.
28. Na mna watoto wangapi?
Watoto wawili nyumbani.
Okay. Kwa hivyo wewe unataka namna gani? Unataka, kwa sababu umesema mke wako hajaenda mahali, yuko pale nyumbani. Unataka namna gani sasa?
Mimi nataka ajieleze juu unajua mimi the more naendelea kukaa na yeye na mimi sioni mwelekeo yake. Mimi naona nikifanyia kitu mbaya na au mimi nijifanyie kitu mbaya.
Kwa hivyo baada ya nyinyi kuongea sasa hivi utatulia.
Nitatulia iwapo ataeleza ukweli wake.
Haya, shikilia hapo kidogo. Halo Magi.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Ni Gidi.
Sasa Magi iko hivi eh? Mzee wako ametutumia SMS akituambia hali si vyema pale nyumbani. Hebu tueleze kwani nini lilitokea Magi?
Kwani hajawaambia?
Yeye ametuambia sijui kulikuwa na simu fulani alikupatia utumie, kumbe hii simu ameweka zile vitu za NIS, zile vitu za kunini, za kurekodi watu, za CID hizo.
Hiyo mi si ukweli kwangu. Sababu nilijaribu kumwelezea lakini sasa hakunielewa.
Na mlikuwa mnaongea na nini huyu chief? Nasikia mlipanga Labor Day kuenda out.
Unajua yeye amewadanganya. Sasa tulipanga. Unajua ilikuwa tu jokes kwa simu, sio kwamba ati nilikuwa namaanisha. Juu mtu tulifanya naye kazi before nioleke na yeye. Na kama ningekuwa na ile haja ama angekuwa na haja ya kunioa, angenioa hata before mzee wangu anichukue. Sio kwamba ni sahi, alimpata huko kama nafanya huko kazi na tulikuwa tumemaliza 4 years na huyo mtu kama tunafanya na yeye kazi. Sasa angekuwa kunichukua, sasa angenichukua hiyo. Sasa ngoja nikishaoleka ndiye anichukue jamani.
Kwa hivyo ni kupigia tu simu kwamba ni aje Magi, mpango ya Labor ni aje? Hivyo tu.
Hiyo tu alinitaka tu tena, alisema nimetaka tu nikusalimie, mbona umenyamaza?
Na ilikuwa ni hiyo rekodi moja tu, hamkuwa na ingine tena.
Before that hata hakuna.
Okay, Bwana Eric.
Yes.
Wewe unataka kucommit murder kwa kesi hata haiko ndugu yangu bana.
Unajua yeye amejieleza ile ya kujitetea kwenu. Juu sababu hata unajua alifika mahali mpaka huyo jamaa anamuuliza ati katiba bado iko. Ama huyo akamwambia ati katiba bado iko, anamuuliza au mzee amemaliza katiba, akamwambia ati bado booster iko inashika network.
Lakini Magi, hii katiba ambayo chief alikuwa anazungumzia ilikuwa ni katiba gani?
Yeah, wapi?
Hii chapter 6 na hii ingine.
Integrity.
Hii ni katiba gani chief alikuwa anazungumzia?
Hata sio vile anafikiria hivyo, hata sio yaani hata mimi sikujua namaanisha nini, lakini mwambia katiba iko. Sasa sikuelewa nini, lakini yeye sasa yenyewe moyo wangu uko safi sana, si kwamba nadanganya.
Magi. Unajua nini eh? Mzee wako anatatizika sana.
Hata kama amekasirika, lakini angenipeleka kwa redio hivyo.
Hapa tunatatua, hapa tunajaribu kutatua. Ndio maana unaona nazungumza kwa njia nzuri na pia tunaongezea ongezea na jokes kidogo ili ikue tamu, eh? Kwa hivyo Magi, fanya hivi, eh? Ikiwa ni kweli kwamba ulikuwa na uhusiano ama tuseme labda uchifu alikuwa anajaribu kukutongoza, eh? Ni vizuri sana ufungue roho yako na uongee na mzee ili muweze kurejesha uhusiano vizuri, eh? Na ikiwa pia ilikuwa ni jokes, kwa sababu unajua pale kazini pia kuna wanaume wanapenda kujoke joke na wanawake.
Ni joke, hata mahali nafanya kuna wanaume, sio kwamba ni joke.
Najua kuna hiyo hufanyika pia, lakini unafaa kukaa chini na uwe wazi na ueleze mume wako ili atoe au mafikiria kwa akili yake, ajue kwamba
Na unajua nini Gidi, nilimuelezea mpaka namuelezanga kila siku juu tangu hiyo siku ilikuwa mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu hivi. Asiki. Nimemuelezea mpaka yani hata mpaka roho yangu nimemwambia sina uhusiano wote, lakini hataki kusikia. Hata ni heri ni uzuri amesema hivyo ili mnisaidie, sababu hataki kusikia.
Okay.
Nimemwambia ni jokes, mimi sina uhusiano wote na mtu yoyote.
Okay, Bwana Eric.
Yes.
Sasa mke wako ashazungumza. Sasa tufanye namna gani? Kwa sababu amejieleza, anasema haikuwa vile na anasema ilikuwa ni jokes tu.
Ni jokes.
Yeah.
Hey.
Sasa upande wangu unajua yeye ni kama iko kitu, kuna hidden agenda wanajaribu kuficha hapo. Na unajua yeye ako na sister yake, wanaendanga naye kazi, wanarudi naye kazi. Unajua mimi nafanya kazi hapa town, lakini mimi natoka saa 10 naingia kwa nyumba kazi kwa nyumba saa 11. Yeye akiingia kwa nyumba mapema anatoka kazi saa 11, lakini kuingia kwa nyumba mapema ni saa 1. Mimi mwanaume nimekaa kwa nyumba saa 1 na watch TV. Watoto wako kwa nyumba, saa zingine watoto walale njaa, walale kabla hawajakula, na mwanamke ako kwa nyumba anaingia saa 1. Hiyo itakuwa ni nini sasa? Kama ameshindwa kulea watoto, aniambie nijipange from today, mimi mwenyewe nijue ni nini nitafanya nini.
Nani anagharamia mahitaji pale nyumbani?
Mahitaji yeye anasaidia, mimi natoa, si ati nini.
Okay. Haya, Bi nani? Bi Magi.
Naam.
Sasa tumalize hii kesi namna gani?
Sasa unajua mambo yenye anasema ati narudingi usiku nyumbani, sio kwamba narudi usiku. Nani Gidi, mimi ni mwanamke. Tuko town. Nikitoka kazi lazima nipitie soko nichukue mboga, kama hakuna kaunga niende ninunue, hata kama ni supermarket ndio nirudi. Lakini sasa ukimuelezea nimenunua hii vitu hataki, na huko nyumbani mahali tunakaa estate vitu ni expensive. Siwezi acha vitu cheap town niende huko nyumbani ninunue huko mboga, na mboga iko town. Na yeye hataki, anataka tu nikitoka kazi, juu mimi hufunga kazi saa 11. Nitatembea masaa mangapi? Ama anataka nitumie minutes ngapi kufika nyumbani? Sometimes hajanipea transport, inabidi nitembee.
Okay, Bwana Eric, eh?
Yes.
Mimi nitapatia wanajambo nafasi awapatie ushauri, eh?
Yeah. Okay.
Lakini mimi nikiangalia kesi yenu kwa umbali siwezi sema eti Magi anadanganya ama anasema ukweli.
Yes. Yes.
Kile ambacho naweza sema tu kumwambia ni kwamba ikiwa ni kweli alikuwa anafanya hayo mambo, basi ajirekebishe, eh?
Yes. Yes.
Lakini ikiwa hakuwa anafanya, basi wewe pia unafaa kutoa hiyo hali ama hiyo fikra ambayo uko nayo kwa akili yako.
Yes. Yeah.
Inaitwa insecurity.
Yes.
Ye, unaonekana kwamba labda uko insecure ikiwa ni kweli afanye hayo mambo.
Yes.
Kwa hivyo wewe unafaa kumwamini na kumpenda na muendelee kuishi kama bibi na bwana, ndugu yangu, eh?
Yes. Yes. Unajua yeye anajua. Yeye anajua mimi napenda yeye hata kuliko ugali moto.
Anajua nini?
Yeye anajua.
Hiyo ni hiyo.
Ni kitu anajua, si ati hajui, anajua.
Lakini mimi nilikuwa nasema hivi, mwambie aache ile hali ya kufikiria. Hata nikitoka nikienda mahali afikirie nimeenda wanaume. Sina roho kama hiyo kabisa. Sina, hata family members wetu hawana hiyo kitu kama hiyo, hakuna kwa roho yetu. Atoe hiyo kitu kwa roho yake na maisha iendelee vile ilikuwa. Juu hata sometimes nikiingia kwa nyumba amenifuria. Since hiyo siku aniongeleshangi.
Amenuna kwa sababu umechelewa labda kidogo.
Sio kuchelewa, hata jana nilifika mbele yake, lakini bado ni ile ile tu. Hali yake ni hiyo tu, si hiyo siku.
Okay, haya.
Nimejaribu lakini
Time imeenda sana, namaliza hii patanisho. Kwa hivyo nitakuwa napatia na jambo nafasi wapatie ushauri, eh?
Lakini mimi tayari nimewambia kile ambacho hata Ghost pia atazungumzia baadaye. Kwa hivyo bwana Eric, hebu ambie mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza hii.
Yes.